Kuja kuja bwana. Wochi wochi wochi. We, wochi man. Huyu jamaa nilimwambia atoe futo siku. Sasa alienda wapi? Kuna jamaa anakuanga hapa, ameajiriwa sijui anakuanga anaenda wapi bwana. Huyu jamaa atoe futwa.
Hapa.
Si ndio anakuanga hapa bwana. Eh, sasa wewe ulisema unataka nyumba. Sasa tutafanya aje na huyo jamaa yuko?
Nataka
Wewe bwana, hebu ongea.
nyumba.
Eh, najua unataka nyumba. Alafu sasa ulikuwa unataka nyumba inakaa aje? Nione kama naweza kuangalilia. Ah, wacha ujinga bwana, siuongee vizuri bwana. Wewe watatu nini wa?
Watatu.
Si wewe uko mmoja bwana, unataka nyumba inakaa aje? Kuku, unataka kulisha kuku kwa nyumba?
Kuna
Unajikuna wapi bwana? Wewe fanya aje? Unataka nyumba inakaa aje bwana? Nitakuwa wallahi ngarori yale, nitakuwekelea sila. Sasa nitakusaidia nini?
na nataka
Na wewe nitaka wewe na nataka nini bwana? Wewe fanya aje? Wewe ngaongarwe. Ongea vizuri bwana.
Tatu.
Tatu nini? Unataka nini?
Nyumba.
Hebu nilipe pesa ya nduthi mimi niende ubaki hapo utafute landlord bwana. Sasa kwani nilibeba?
Nya
Huyu jamaa kwani huyu jamaa bwana? Fansuozoni unaweka full stop kila mahali bwana. Hebu ongea vizuri bwana.
ni
Wewe sasa mimi nakusaidia nini bwana? Wewe unakusaidia. Hebu leta pesa niende. Wewe nilipe pesa yangu mimi niende. Leta la. Sasa wewe. Kwani nilibeba nani leo? Nakusaidia aje na wewe
Na
Na karibu anaetera. Wewe fanya aje? Wewe nilipe dhata yangu niende customer, niko na customer huko Kasiuru bwana. Dhata bwana. Leta pesa mimi niende zangu bwana.
Nyumba mpate.
We hata ndio yule landlord hebu we landlord ndio huyu kujia kilanji. Wewe kujia kilanji bwana.
Bwana, ni nani huyu mlikuja naye?
Huyu jamaa anasumbua. Mimi nimekuletea kilanji bwana lakini anasumbua sana bwana.
Hey.
Anatuma tuma.
Soja hayuko?
Soja sijui alienda wapi bwana. Hata afadhali hivi nimekuona. Jamaa sijui amekula nini bwana.
Wewe, nasikia watu wananuna huku, kumbe ni nyinyi.
Eh? Si huyu bwana anaongea ni kama maneno inakataa kutoka. Kwani mdomo iko nusu ama ni nini bwana?
Hebu sema mashida yako.
Eh?
Hebu itika, hebu ngoja itike Margaret, itika Margaret kwanza, usije ukauawa.
Halo, halo.
Itika Margaret.
Halo. Sukuma, nakuja. Nakujia sukuma.
Hai.
Na
Hai, huyu mtu anajifanya bwana. Mbona anacheka?
Sasa hata mimi unajua sielewi bwana.
ta
Wewe anataka nyumba, hiyo ni simple.
Nimekuambia.
Sasa kama unataka nyumba, nyumba ni kitu ya kukaa unaongea mpaka kesho kutwa bwana.
Wewe unataka nyumba, si ndio? Nimekuambia hii ni single room na ile ni bed sita. Unakaa nilale hapa kukuambia juu unataka nyumba.
Pe
Na huyu jamaa hata ni wa kutoka
pes
Ai. Wewe bwana, fanya hivi.
huyu jamaa anaongea.
Kama hatutaelewana, utoke uende. Ama uniambie ni nyumba unataka. Unataka nyumba aina gani?
Du
Oh, three bedroom. Ah, yeah, asante bwana. Kama ni three bedroom, hapo umegonga ndipo ndio.
Niliba eh? Sasa usunge pesa naye asije akakupeanga hivyo anasema ati anakupea 200, anakupea 200 hivyo. Usunge. Wewe nilipe dhata niende.
Sasa nyumba iko three bedroom, ni mpya. Iko na tiles, iko na ile soa ya kukalia. Unaelewa? Ukifinya maji hivi ni ile inaanza ukila kilia. Ukichukua nyumba hapa hakuna mambo ya kulipa ukifanya fanya hivi, utalipa pesa yote.
Sa
So chukua simu, toa simu. Nyumba iko hapa ni ya 73,000. 73 hiyo ya 3 bedroom. Na hata ukitaka kuna hii ingine hapa. Hii single hii ni ya 7500. Unaelewa? Umesikia pesa sasa umeanza kuongea vizuri.
Na.
Oh, namba. Oh, sawa. Okay.
Silipangu na namba. Nalipa na buying goods. Acha ni buying goods, lipa na M-Pesa.
Mtoto sijua apatikane sokoni. Mtoto sijua apatikane hilala ina ya yo. Shia. Aya, na nani? Aya, ni mtoto. Wewe ni ngapi?
Tisa.
Si tunakuuliza ni tisa. Nakuuliza wewe ni nani?
Watson.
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 Aya, hiyo jina nayo ni ngumu sana.
Ah, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ole Mosuti.
Ah, Masi hujui unatusiana.
Aya, mimi sijakutusi mtoto. Ulikuwa nataka nini?
Natafuta anko yangu Muchaina the landlord.
Muchaina the landlord.
Eh, landlord.
Hiyo na nani?
Ni Muchaina the landlord.
Ati landlord.
Landlord.
Hai, na hiyo jina hata ni ngumu. Sasa hata mimi sirudi.
Ebu niende nitafute anko yangu.
Na watoto mko na madharau siku hizi.
Huyu sasa ni soja mgani? At least hata ule soja mwingine alikuwa ananielewa. Uncle?
Ah, Watson.
Yes.
Vipi vipi?
Mimi niko poa.
Yaani umekuja hata mtaa Kahawa. Nani amekuonyesha mtaa Kahawa?
Ni mimi nimekuja peke yangu. Eh.
Ehe.
Eh.
Niambie sasa.
Nilikuanga nakuja nikiulizia soja uko wapi?
Mhm.
Akasema akakataa kuniambia uko wapi.
Eh.
Sasa ndo nakuja nikakuona hapa.
Ah, chana hiyo soja kwaki hapa.
Eh.
Waya zimenini, zimekatika wala.
Eh?
So, mmefunga shule ama?
Eh, tulifunga shule.
Mlifunga?
Eh.
Ala, usiniambie raundi umekuwa namba 70 kama vile ulikuwanga ile.
Ah, ah, nilikuwa number 1.
Eh. Mm.
Nakwambia ulini promise nikipass exam nikikuwa number 1 utanunulia iPhone 16.
Ehe. Eh. Mm. Eti iPhone 16. Oh, enyewe nilikuwa nimesema nitakununulia zawadi.
Eh.
Lakini sasa eti umesema ni
iPhone 16.
ai simu 16 zote mzee na yeye. Si useme hata simu moja. Phone moja moja 16 siwezi nunua, si useme.
Hapana, iPhone 16 ni kama simu moja.
Simu moja hata si wewe unasema iPhone kuliko useme hata my phone 1 ama my phone 5 sasa.
Ah ah.
Ai, simu 16 zote mzee. Ah.
Ni simu moja, iPhone 16.
Wapi sikuwe my phone na ikuwe ni moja.
Hapana, najua unaweza nunulia simu moja na ni your phone, lakini ni iPhone 16 na ni simu moja hivi.
Eh. Ai, si hiyo ni simu unaweza weka kwa bagi zinajaa huko simu moja. Wewe bana, wewe watu naona uko na ujanja ama hiyo ni mambo ya CBC.
Eh, na vyenye nafikirianga wewe uko na hizi nini ulijenga aje hizi nyumba na huwa nakushuku sana.
Ah, hii nimejenga.
Ama ni zile ndege zilianguka kwa msitu ukaenda ukachukua pesa.
Hapana, hii si nilikuwa biashara Kajiado huku sikia.
Kajiado aje wewe biashara na hii akili ndogo kama nini, kama siafu.
We huyu sasa phone 16 zote na wewe unakuja kumtetea wewe, umekuwa hata wewe na akili kama ya mtoto eh?
Hii ni nini? Inaitwa iPhone.
Mlikuwa mmeongea na huyu
Hebu tulia nikufunze.
Hapana.
Funza.
iPhone 16 ni kama hii.
Ndio maana ulijenga nyumba ukaacha huku kukiwa kuna vumbi.
Mm. Wewe ukijenga yako ni sawa uweke hata tiles.
Eh? Hebu angalia.
Yeah.
Hii ndio inaitwa iPhone.
iPhone 16 ni kama hii.
iPhone, my phone.
iPhone. Kuna iPhone 1, kuna iPhone 2, kuna 3 mpaka saa hii tuko 17.
Ai.
Lakini
iPhone
Yeah.
yenyewe huyu anko yako
16, iPhone 16 ni kaa hii.
Ai.
iPhone 16 ni kama hii.
Hapana, wewe huyu auntie mmeambiana naye
Hiyo.
Hapana.
Huyu anko yako anakuambia
anunue 16.
Hii ndo iPhone 16.
atakununulia iPhone.
Isikuwe mlikuwa mmeambiana na huyu auntie eti akuje
Wewe nunulia mtoto
Hapana.
kunidanganya.
simu.
Hmm?
iPhone ni kama hii.
Nunulia mtoto simu.
Ni gani hiyo?
Hii ni iPhone 16 simu moja.
Oh, hivi si hii moja moja mpaka 16 eh?
Eh.
Ah, sasa ni ya pesa ngapi kama hii?
Mi sijui.
Mm.
Eh.
Huyu atanisaidia.
Usijaribu kununulia mtoto simu ya deni.
Twende.
Usijaribu.
Ulinunua hiyo wapi?
Na yenyewe wewe tunashangaanga ulitoa pesa wapi? Juu hii akili yako ndogo kama siafu. Wewe usiende kudanganywa au uchukuliwe simu ya deni.
Niambie hivyo.
Sasa wewe mzee ukichukulia mtoto simu ya deni atalipa aje?
And then
Juu nakuona sana.
hii wewe sema hivyo.
Ama umnunulie ile ya wizi. Usijaribu.
Umesema ni iPhone 16.
Uende uhakikishe iko na aka kakitu na macho tatu na aka kajuu.
Umesikia?
Usitake huyu akuambie. Wewe nitakubuyia lakini huyu ako na neno mingi.
Wewe sasa hata unashindanga njaa hapa utatoa wapi simu pesa ya
Acha nimpeleke mtoto akunywe hata kasonda.
Mlipa rent lakini anakaa ni kama atumpeangi. Lakini hata kumanage pesa si nguo akatanunua, si viatu.
Ati simu 16.
Kazi ni kutuliza kwa ploti kama chai imeiva asubuhi.
Yeah.
Kakarika awe.
Yes, somelea, somelea. Daktari Hassan Runda, Daktari Hassan Runju.
Pamoja na injinia wa mapanga na mapangale.
Ondi ondi, karibu tumeingia already tuko ndani.
Haya.
Yes.
Ndani ya mtaa Kahawa.
Customer, customer, tusandunda, leta karai, leta kikombe, leta jagi.
Na leo ni kama soja hayuko.
Ni kama hayuko. Ah, leo bwana tumesukua usukani.
Bro, hapa ni jackpot.
Yes bwana.
Hapa hakuna kutoa ushuru.
Eh bwana, na imewaka. Karibu karibu customer, daktari na engineer wasafika.
Wale wa masete, wale wa mikulu.
Leta leta leta.
Wote wakaribie, wote wakaribie.
Tunapiga plastic surgery. Yes.
Habari zenu?
Mzuri.
Mzuri madam.
Nimesikia mnachomelea.
Ah, si unasikia tunasomeleanga.
Sisi tunasomelea.
Eh.
Eh, tumekuja hata kusoma. Yes.
Oh.
Huyu ndiye engineer.
Na hii kitu yako iko na moshi.
Eh.
Huyu naona ni wa mapangale. Sasa madam,
Sisi ni moto.
Sasa
Yes, karibia karibia, leta plastiki.
mimi nakuanga engineer.
eh.
Yes.
Sisi tunanoa kisu.
Yes, customer, customer.
Kuna venye utainua hii nini itue na unanitengenezea na pesa ngapi?
Nisandunda nisandunjo.
Sasa madam, pesa si shida. Si unataka kazi mzuri? Hii kisu nakutengenezea na kushapenia inakuwa mzuri kabisa mpaka lazima ukate kauli.
Unaona venye unaifanya fanya hivi we usinivunjie kisu.
Madam, hapa niko na experience ya 10 years ya theory. Unaona?
10 years ya theory. Na unaona imetokana huko.
Hii tuko na shomelea pale, tutakushomea hata kukushomelea. Lakini sasa unaona hii? Nikikutengenezea hii kwa hii mtaani utakuwa unakata maji. Unaona?
Tunakata maji. Ni pesa ngapi? Hebu niambie ni pesa ngapi nione kama niko na 200 yote.
Hapa si ni 200 tu, 200 tu pekee.
Kwani inakuja na nini?
Hii ni ile service unapewa customer, unapewa service. Nakwambia panga nikikusharpenia hii. Hii hadi lazima ukate kauli kumtumikia Bwana.
We, hebu ukimaliza kuitengeneza uniletee pale kwa nyumba yangu. Naikojea.
Sawa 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 sawa. Wale wa mapangale, wale wa mapangale, machete na mikulu.
Yes. Daktari wa plastic surgery asandunda asandunjo. Ondi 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 customer. Yes.
Ah, Chomelea.
Yes, madam.
Umekuja?
Nimekuja nimendunju.
Karibu, karibu, karibu. Kazi ndio hii hapa.
Yes, right on time.
Ndio hii kazi hapa.
Yes. Na nilijua tu ni karai.
Shona. Eh, hapa.
Najua hii mambo ya kuoga na kurudi soko imekuwa muhimu sana, ni so frequent.
Eh.
Yes, ni wamama tu huku mtaa wanakuanga na ninio, karai zao zinapasuka.
Kwani unajua wamama wangapi?
Ni wengi sana, nimesoma miaka mingi.
Eh.
Ukiniona hivi, usione nasoma uone kama sijasoma.
Si wewe naona kama nichomelea, kwani uko na mambo ingine?
Mimi niko na PhD, hiyo P kwa hiyo kwa PhD ni plastic.
Oh.
Yes.
Ala.
Eh, madam.
Hebu shona vizuri wewe. Hata wewe hakuna tofauti yako na hao vijana wa hii ploti.
Ah, mimi ni different sana bwana.
Different juu ya una, kwa nini uko na pegi kwa mdomo?
Mimi ni mtu tofauti madam.
Kwani una nguo kwa midomo? Ungenipea hizo pegi zako nikuwe na nazo nguo. Na kwani uko na nyororo?
Hii si nyororo bwana. Mimi pia ni msanii, mimi ni Baptist Cement.
Usanii na kufuli kwa shingo.
Aya, mimi ni msanii bwana. Ah, mimi naitangwa nini Lilibaine. Mimi ni msanii.
Ah, ni sawa.
Nikuangusia mistari.
Mistari gani? Sitaki mistari. Huoni mimi ni mama?
Haina shida madam.
Unataka kuniangushia mistari aje? Msichana wangu Takisha anakuja umwangushie.
Haina shida, haina shida. Ah, unakuanga na msisana eh?
Eh.
Ai, basi nitakuwa napitia hapa.
Nikupata umesimama na yeye.
Eh?
Wewe si umemaliza kazi yako, enda.
Sasa malipo madam.
Pesa ngapi?
Unajua mnasahau malipo.
Injinia ni wa mapangale.
Hii ni 250.
Injinia wa mapangale ameduda.
250 tu, 250 kufinya finya hivi 250.
Hii ni profession yangu bwana.
Wewe unachukua 150.
Ati 150.
Au 150.
Mbona mandamu ana complain? Kwani hujafanya
Ai bwana, si
Shika.
kazi mzuri?
malipo.
Shika.
Alafu manda.
Hai, mumeona mama wa pesa?
Sasa imagine kama sahi huu ngetimani hayuko.
Eh bwana. Alafu nikuulize, unaona mahali pesa imetolewa?
Na kwani ulikuja na kisu yangu huku wewe nilikuwa nakungoja.
Si ndio? Ah, umekuja? Hey, nimekutafuta.
Madam.
Sasa unajua nyumba zimefanana huku hadi nilipita huku.
Unaweza kuwa unakuja huku kutufanyia hizi nini regularly.
In fact,
Aya. Kwani
We, hebu nyamaza.
huku kwenu naona ni kuzuri sana huku kwenu. Lazima nikuwe nakuja huku natembea regularly regularly.
engineer, kwani mko na agenda?
Si unaona vile wako na vitu mzuri mzuri.
Hebu nyamaza ama hii kisu ipitie kwako.
Eh?
Mbona siwaelewi bwana?
Hebu
Wewe mrume tunakosana. Si unaona nimempea panga, acha anikatie. Sasa nataka uniambie nyumba yako ni gani?
Unaona ile yenye iko pale?
Eh.
Unaweza kuja.
Ile room 16.
Sinadhani mambo ya
Nitakuwa naanzia hapo.
Kuna mtu nataka kupiga marufuku.
Wewe tulia.
Umeanza?
Hmm?
Umeanza?
Hapana, hii unajua ni biashara.
Ni nini wewe?
Kabiashara kakijipa.
Unajua anaendanga hivyo unasikia oh sijui kesho amepatikana kwako.
Wewe kwenda.
Siku unanichomea bana. Biashara. Si hata unajua sinanga nini. Umesema nyumba yako ni gani?
Unipate huku.
Sawa, hiyo na room 14.
Sasa wewe bwana engineer, kwani umekuja na agenda zingine bwana?
Sawa. Hapana, unajua sasa mimi si mwenye agenda.
Tumekuja na agenda moja, umekuja na hii umbi.
Sasa unajua kama tuna attract.
Nyinyi ndio akina nani nyinyi?
Ai, sisi ni daktari na engineer bwana.
Kwani mmetumwa hapa ama ni aje amueleweki nyinyi?
Sisi hatujatumwa, in fact sisi ndio tunakujanga hapa.
Hapana bwana. Nyinyi nani anawaruhusu kuingia hapa na unaona hata hakuna sonja?
Sasa pale Umeona tumeona hakuna sonja tukaamua tuingie, lakini ile time nyingine tunampatanga hapo.
Sonja yuko.
Songea huko.
Sisi ni watu wa mapangale.
Yes, in fact you are very lucky. Kukutana na sisi.
Nyinyi mnadili na mambo ya mapanga.
Na kusomelea.
Ehe.
Tunasomelea.
Sasa kama mnadili na mambo ya panga, Sasa msilete mpanga hapa mtaa.
Yes.
Unaelewa?
Ah, unajua sasa
Unataka kunichomea ploti ama?
Hapana, hii moto iko under control.
Wewe ukichoma mtaa kahawa inaweza zima na nini? Na unajua hata fire extinguisher haziko.
Hiyo ndio.
Hii ya kuzima moto. So kuja kuja na vitu kama hizi unaweza nichomea ploti kama hii yangu.
Hiyo
Sasa kiatika, unajua sisi ni watu tumesoma, tuko na hata masters na PhD.
Wacha kukuwa na PhD. Hii plot nimeijenga na pesa yenye nimekusanya miaka 8.
Wacha na hiyo.
Nilikuwa nauza ngozi ya nguruwe huko Kajiado.
Nguruwe?
Nikitokea ngozi ya nguruwe nikitokea nayo Rongai hapo.
Kafiri.
Ala,
Sasa ai.
Ai, na umejaribu sana.
Nimejaribu, so sitaki hiyo mambo yenu mlilete hapa.
Wewe ni mtu wa masavings.
So
Lakini unajua tunaweza ongea. Unajua sisi ni watu wote wako na kazi. Wewe uko na nyumba, mimi niko na kazi. Huyu naye ako na Ni engineer.
Mimi ni engineer.
Fanya hivi. Mimi sina mambo mingi.
Yes.
Hebu leteni. Unajua ukileta kitu kidogo mimi sinanga shida. Mimi ni yule mtu ana mambo.
Mimi naona hivi.
Sasa hapo.
Cheki daktari.
Yes.
Mimi naona tunaweza msomea hizi zake za macho.
Za macho tu.
Tumdunge za macho tu atulie, si ndio?
Mdunge za macho.
Ah, msilete mchezo.
Tunaona tumewana
Ah, wewe usilete mchezo hapa, naweza sema huyo huyo huku sikio umewekwa tairi.
Hapana, usiseme hivyo.
Alafu unakuja kuingia mtaa kama hii ni mtaa iko na heshima, ukiingia unaingia kama umejipanga.
Mambo?
Poa.
Kwaje?
Salama kabisa.
Ai, mimi naitwa Abdul. I'm from Dubai. Nafanya kazi huko. Unaitwa nani?
Yaje unaniuliza jina?
Mbona nisikuulize?
Mimi ni bibi ya wenyewe bwana. Kwanza bwanangu akuja hapa atukute tumesimama hapo itakuwa.
Bibi gani? Wewe umeolewa na nani? Nani ako na bahati hiyo?
Mimi ni bibi ya askofu.
Oh, askofu yule anapiga makelele mingi. Pastor.
Askofu.
Huyu jirani wangu?
Kabisa.
Hapana.
Aya.
Ai, kwani alikuroga?
Ah, mbona?
Wow. Sina neno. Sasa mrembo kama wewe askofu anafanya na nini mtoto kama wewe?
Si tunahubiri injili jamani.
Na mimi wacha nihubiri sasa nipe tano. Kwa taarifa yako, hii roho anachukua wewe.
Mimi. Ah, mimi ni bibi ya watu mtu wangu. Usinilete.
Usifanye hivyo bana.
Ah.
Sasa nakupeleka Dubai.
Hapana. Mimi
Afu unaosha nguo. Why?
Sijui ni za bwanangu.
Wewe unafuata usioshe nguo, utulie tu nyumbani, si unaelewa?
Ah. So sifai kuosha nguo.
No. Kuanzia leo you will never kuosha nguo.
Mimi niache kuosha.
Mimi anataka wewe.
Wewe taka mimi. Sinakwambia mimi ni mali ya watu bwana.
Sasa na mimi ni walia watu, tufanye aje na mimi nakutaka.
Ah. Unanitaka?
Yep.
Niache bwanangu nikuje kwako.
Unahama nakupeleka Dubai.
Ah.
Eh.
Dubai.
Mrembo kama wewe hutaki, like you don't deserve to be here.
Mimi sasa sifai kuwa hapa.
Yeah.
Nafaa kuwa Dubai.
Dubai huko.
Mimi.
Kabisa. Mimi natoa ngamia 100.
Eh.
Ala.
Dubai mimi sasa.
Dubai.
Na kufua nguo sitafua tena.
No way, huwezi fua tena nguo.
Tunaenda lini? Niambie nitoke saa hii saa hii.
Next week. Kwanza uko na passport?
Hiyo ndio.
Passport ile iko na hivi unapanda ndege unafuta.
Wewe Abdul. Abdul Mondosi.
Yes.
Uko aje?
Niko poa bro.
Nimekutafuta sana bwana, uko wapi? Uko vipi?
Nilikuwa Dubai bro.
Mrembo. Alafu ni aje?
Niko poa alhamdulillah.
So usikuje tuongee kiasi.
Dakika moja acha niongee. Ah, nishaona.
Okay.
Niambie.
Alafu inakuaje?
Poa sana.
Ile pesa yangu bwana ya miraa sikuiona.
Pesa yako kwanza nilituma kwa namba ile mwisho 14. Sijui kama wewe unatumia simu mbili?
Mwisho 40. Hapana, niko na simu moja na sikuiona.
Tena hebu angalia vizuri ama mpigie bibi yako, ilitoa sijui Priska kitu kama hiyo.
Unajua ulibaki na pesa 10,000.
I know. Miraa kama kilo 10 iliungua unajua. Na sikukwambia juu nilienda Dubai nimekuja jana.
Na hii sasa miraa ikiungua na huku niambia sasa unajua hapa.
Pesa yako ilikuwa 10K. Sio?
Ilikuwa 10K.
Na nataka sikia.
Ulibaki na 10K.
Nataka unitumie. Uende shamba ukakate kilo 50 kesho kutwa unitumie kwa store.
Oh, 50 modosi.
Yeah.
Lini?
Kesho kutwa Mungu akipenda inshallah.
Ah, hivyo ndo nakupendeanga modosi wangu.
Ah, kazi ni kazi. Nikutumie pesa yako yote.
Leta nikuwekee namba. Mdosi wangu wewe unanga shida.
Weka, weka, weka. Au mwenyewe unajitahidi kijana, unajituma.
Ndo sasa napendanga kufanya kazi na wewe.
Unaona mpaka unatengeneza rasta mashallah. Wewe unaimba muziki?
Au sio? Ah, mimi ni mwanamuziki bwana.
Oh, na unapiga miraa?
Hiyo maneno tutaongea siku nyingine.
Sawa.
Namba yangu ndio hii modosi.
Nimetuma ndugu yangu.
Imesoma nani hapo?
Hebu angalia imesoma,
Ni jina yangu.
si ndio? Sasa tupige kazi inshallah na nimepata mali safi hapa.
Okay.
Nataka kuingia harusi, nitakuletea ticket January.
Ah, sawa mdosi wangu.
Sawa?
Sasa naitwa hapa, sasa nifike huko nione wanasema nini.
Ehe. Sawa sawa.
Alafu unataka ingie kwa store saa ngapi?
Nakuja kitu ka after 2 hours nakuja.
Okay.
Eh.
Sawa mdosi wangu.
Sawa sawa pamoja.
Tuko pamoja.
Aye. Ah. Baby girl ameenda wapi?